Kuntu kuntu kabisa ni mikiki mikiki siku hii ya Ijumaa, siku ambayo mikiki mikiki imesha kuivamia na kuiteka anga rasmi kutoka hapa uwanja wa Ulinzi Sports Complex maeneo ya Lang'ata ndani ya Barracks kwenyewe yanafanyika makala ya 43 ya mashindano ya wanariadha ambao ni wanajeshi. Mashindano yao yanafanyika kila mwaka, angalia amekwenda sana hadi inafika makala ya 43. Alianza juzi yakaingia jana siku ya pili na anaingia leo siku ya mwisho kabisa, siku ya kufunga shughuli twenzetu. Na kumbuka katika siku ya kwanza kabisa ndo Hellen Osando Obiri alifanya mambo mazito, na kwa sasa hii ni fainali ya mbio za mita 100 ambayo inafanyika hapa tayari. Kabla nikuibie siri alifanya fanya nini Hellen Obiri, hii ni fainali ya mbio za mita 100 upande wa wanaume, na nataka haraka upesi nimuone, ndo ametoka tu kupiga shughuli yake, anakwenda chini. Boniface mwenyewe Mweresa, moja kati ya wanajeshi ambao wanapiga shughuli nzito kabisa. Na awali yeyote niseme na mmoja wawili hapa angalau aniambie mawili matatu. Ukiwa hivyo hivyo, ndugu yangu, mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Samuel Chege.
Samuel, angalia imekuwaje
Imekuwa a bit tough because tulikuwa tunataka kuweka good time but imekatana, but all in all tuna focus for nationals now.
na maandalizi yako alikuwaje kabla ya kuja,
Okay, nime prepare well because first of all I focus with 200 meters. So nikikuja mia I was just coming to look for speed and I thank God juu naona speed yangu ina pick.
na malengo ni yepi huu msimu?
Sorry?
Malengo ni yepi?
Okay, I'm looking forward to maybe ninge kwa team ya 4x1 that is going to happen to Budapest, but and I know that I'm going to add and maybe to join Omanyala so that we can make Kenya proud.
Kila la heri.
Asante.
Ndio wanariadha hao wanafanya fanya mambo mazito kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba 100% kabisa katika makala haya ya 43 ya mashindano ya riadha ya wanajeshi ambayo leo hii nikaona pana haja kubwa kabisa kuhakikisha kwamba Mikiki Mikiki inafanya shughuli nzito kutoka hapo uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Awali juzi alifanya mambo mazito Hellen Obiri, yeye ni bingwa wa Boston Marathon, amesema kwamba anakwenda kushiriki tena mara hii mashindano ya New York City Marathon ambayo yatakuwa yanafanyika Novemba tarehe 5. Alishinda juzi, lakini awali ya yote na amekuwa akitesa sana katika mashindano makubwa ambayo ni ya mbio za mita 5,000. Aliwika sana na yeye ni bingwa mara mbili, akakwenda katika mashindano ya Olimpiki na vile vile akanyakua medali ya fedha. Hakufanikiwa sana kupata medali ya manishani ya dhahabu, lakini katika mashindano ulimwengu ndio alifanya mambo mazito. Juzi akiwa hapa ilikuwa ni lazima tu liwalo na liwe, yawayo na yawe, atoke mahali yupo kwenye anafanyia mazoezi yake aje hapa Kenya kwa heshima kubwa ya mashindano ya wanajeshi ambayo kwa vyovyote lazima uje kabisa. Na akasema kwamba haya mashindano yamemsaidia kuweka ile spidi na kasi yake kabla ya kwenda katika mashindano yajayo yake ya marathon ya New York City Marathon Novemba tarehe 5. Tusikie Hellen Obiri alisema nini baada ya kuibuka kidedea hapa.
Mbele imekuwa actually ni gumu sababu nimetoka marathon, so kuingia kwa uwanja kwa
Kauli yake Hellen Obiri imekuwa na hitilafu ya hapa na pale ya sauti, lakini hamna neno, akijaharibika kitu. Nataka niende polepole tu hadi mahali naona mashabiki ambao pia wamefika hapa, wanajeshi tu, ndio raha ya mashindano. Wanajeshi wa KDF wanafanya kazi nzito kuhakikisha kwamba wanailinda Kenya, wanaiweka Kenya kwenye usalama wake na uzuri wake. Kaniingie hadi mahali walipo mashabiki, angalau niseme nao mawili matatu kabla ya kurejea tena ngani upande wa pili wa mashindano. Kwa mbali nawaona wale ni mashabiki ambao mara nyingi katika haya mashindano ya wanajeshi lazima wafike, lazima waje wamotishe wanariadha wao kwa njia moja ama nyingine, wakiwa na bendera zao kutoka kambi mbalimbali. Kuna Lanet, kuna Kahawa Barracks, kuna Lang'ata mahali tulipo. Wanatoka katika maeneo mbalimbali kuja kufanikisha upande wa riadha. Na pia wakati timu yao ya Ulinzi Stars inafanya mambo mazito katika ligi kuu, pia hawakosi, wanahakikisha kwamba pia wanawapata kwa njia nzuri na kuwapa motisha. Na leo hii timu yao itakuwa inashuka uwanjani katika derby ya Mafande, itakuwa inapigwa katika uwanja wa taifa wa Nyayo saa 9 alasiri, mechi ya ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani. Sikiza ngoma ndio pia uwe kwenye burudani. Wacha niseme nao moja mbili tatu angalau kwa heshima kubwa. Kwa heshima kubwa niseme na nyinyi mawili matatu. Mwanzo naitwa nani? Naona wewe ndio kinara.
Ndio, kwa majina naitwa Drum Major mwenyewe. Majina kamili ni Simon Misango. Ndio
Misango, unapiga shughuli safi kweli.
kabisa.
Nini kinakupa huu motisha na hawa wenzako?
Motisha kwanza ni rule namba ambayo inasema mwanajeshi huwa ni moral kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo kazi hii ambayo tunaifanya ni kazi kama ile ingine ambapo bado ningekuwa katika deep ops ama close ops. Ndio.
Na huwa naona si riadha tu.
Ndio, sio riadha tu, popote palipo na majeshi lazima morali iwe. Na mimi kama mwanajeshi lazima nidhihirishe tosha, nisipokuwa kwa uwanja niko na kazi ambayo lazima nifanye nikiwa katika hii sehemu, kwa sababu anapokimbia pale anahitaji moyo wangu, nikitia ile mori, nikileta ile morali, naye anakimbia vizuri
Ni shughuli ambayo umeifanya miaka mingi sasa.
kabisa.
Kama mingapi?
Kama miaka 6-7 niko katika hii nyanja ya muziki.
Angalia leo mko katika riadha, timu yenu ya soka bado inakipiga leo na maafande wa Kenya Polisi. Tena mtatoka hapo mkwende kule.
Hapa ndio mwanzo. Hii ni kama rehearsal. Alafu kazi yenyewe tunaingoja saa 9 pale Nyayo Stadium. Ndivyo unavyoangalia, ni dhihirisho tosha kuwa leo ni siku ile KDF ulinzi. Ulinzi na maana wajua maana KDF ni ulinzi wa taifa. Kama sisi wana ulinzi wa kulinda nchi, lazima pia tudhihirishe katika michezo, tukiwa katika riadha na pia katika mpira wa soka.
Nipigie ngoma ya kunipeleka mapumziko.
Asante sana.
Oya, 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 oya.
Is Mo Spice.
I need to know.
Wagwan, wagwan. Tune in this Saturday from 7 up until 10 p.m. live on your radio 96.3 Nation FM, where good music lives.
Walk, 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 walk. Walk your country, walk.
Hashtag Jam Down KE for the best of reggae music.
Manze, alafu tukitoka hapo tunaingia kwenye screens mtu wangu. Na this time round sitakuwa alone. Empress Sativa tutakuwa na guest hapo ndani ya studio, tutakuwa napiga ma interviews 1 2 3. Alafu tukitoka hapo tunasababisha na miondoko na nani?
Poa, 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 DJ Mother Roughest kama kawaida, repping the big bad Mo Spice maze, na wapa wapa mziki all the way from Kingston, Jamaica to 254 Nairobi City maze, kama kawa pale kwenye decks. Chiki chiki miondoko tunaenda kuenda, au sio? Hashtag Jam Down KE. Tune in.
Them think I infantile from I'm the typical machine known as a dead.
Systemic lupus erythematosus is an autoimmune disease which affects the whole body. So your body's immune system actually produces antibodies. So instead of these antibodies helping your body to fight infections, they actually fight your own tissues.
With lupus, I also got diagnosed with fibromyalgia, and when I had breathing problems and pain, it ended up being something called fibrosis. When you are in this pain or when you are down, you literally can't tell what it is. So you don't know whether it is the lupus or the fibromyalgia or the fibrosis or your neurosystem is not working.
Patients with lupus basically have, most of them have a genetic defect. So it's the way you're made by Mother Nature. So your immune system is programmed in a way to recognize that this is your own tissue. But in people with lupus, that ability to recognize self is lost.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with a Madaraka offer till 30th June 2023. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Ndo mikeke mikeke imeingia katika hatua muhimu kabisa kutoka mapumziko, na nataka haraka upesi niseme na moja kati ya wachambuzi ambao wamekuwa wakitema madini ya dhahabu kabisa upande wa riadha hapa nyumbani, John Vasilin. Angalau John, mashindano hayo nayaonaje?
Mashindano si mabaya, champions wote wa KDF wako nyumbani, so wanataka kuchukua team na tunaona kutakuwa na competition nzuri sana kuliko hapo awali, kwa sababu kama saizi unamwona Biwott Kandie ashachukua usukani wa mbio, so mbio zenyewe ziko mzuri, track ni mpya, kila kitu ni kipya. Hapa ni matarajio tu na ushindi. Waje wakutane kule kwa championship, national championships.
Angalia juzi tangia ya ukianza, Hellen Obiri amerejea tena kutoka ameshinda Boston Marathon, amekuja akashinda tena hapa kwa mara ya tano, anashinda taji la mbio za mita 5,000 katika mashindano ya jeshi.
Obiri yuko saizi kwa lugha ya Kimombo wanasema yuko kwa top form. Obiri saizi mwili umekubali kukimbia na bado atatatiza watu, kwa sababu hata ukiangalia anyway, kumekuwa build up kutoka marathon akakuja half, amekuja sasa kukimbia nini, akakuja 21, amekuja kukimbia 5. So ni build up ile ya gradual, although pia nitakana pia apate time ya kupumzika ili mwili upate kurecover.
Angalia kama ndo wametoka kujenga huu uwanja wao, leo hii wanaandaa mashindano hapa nyumbani, hakuna kuhangaika. Timu yao ya jeshi inapigia mechi zake hapa nyumbani, inaonyesha nini?
Umaarufu, kila mtu afanye investment yake.
Waona sasa kama hao washatengeneza uwanja wao wanang'ang'ania hapa. Talents zitakuwa nurtured hapa. Na siku hizi hata pia KDF ni vile wame relax kidogo. Kitambo kulikuwa na mashida kuja hapa. So watu wao wana train katika uwanja, wanalao pia macoaches kuja. So ni timu nzuri. KDF kwa muda sana imekuwa ikiharibu talanta za wakimbiaji kwa sababu ile lazima uende training, uende ukaload mwili, ukirudi mwili umerudi zero mileage. Lakini kwa sasa saizi ni kama kuna mbinu ya ile kufufua timu, kwa sababu ukiangalia saizi ukiziweka kwa affiliates hizi za championship kama polisi au ni wa mwisho, hawana watu kwa sababu ya ile loading kwenda mazoezi, hawapatii wakimbiaji ule muda wa kuweza kujiweka, kwa sababu kuna championship na kuna kalenda. Ukiangalia timu kama ya polisi, polisi bado watashinda, bado watang'aa kuwaliko. Kwa sababu gani? Wako na program na wako na coaches wale wenye wako katika Athletics Kenya program, wanaelewa jinsi ya kunurture na jinsi ya kutoa mkimbiaji aende training na jinsi ya kumregesha. So hapa bado KDF kidogo bado watayumba yumba wakienda championship, lakini tunaona kuna matokeo tofauti.
Angalia, ndio mwaka ambao mashindano ya ulimwengu yatakuwa yanafanyika kule Budapest, Hungary, Agosti. Na haya ni matayarisho kabambe kwa kwenda kuingia katika ule mchujo wa taifa.
Ni sawa. Hapa tuko na saa, tuko na team. Tumeona watu ndio wanakimbia, Kibiwott yuko hapa. Tumeona Mweresa, tumeona Winnie Chebet, tumeona Helen Obiri, tumeona Judy Kieng. Team iko sambamba. Hata national champion wa 200 meters amekuwa hapa hivi. Timu yao iko sambamba, ni vile wana reserve. Wale wana mtu mmoja mmoja wa kurokota. Ukienda prison wana watu kama wawili watatu, ukienda Kenya Police wana watu kama watano kwa kila mbio. So bado wakikuja mazoezi national champions watakuwa na nafasi, lakini kushinda tu ama kuwa timu bora hawezi. Bado kuna shida kidogo, lakini training na mazoezi build up towards Hungary, Kenya itakuwa na timu nzuri kwa sababu tumeona ingawa doping imetukumba hapa na pale, but wacha wasafishwe, kila mtu wacha akaoshwe akasafishwe, Kenya ibaki nchi iliyo na wakimbiaji safi, kwa sababu ni uwizi waimbia mtu, mwakimbia na mtu na kumbe amejidunga kitu sindano, amemeza dawa, huo ni uwizi umeharibia mtu. So Kenya iko katika the right track na championship build up so far tumeona Athletics Kenya inajaribu jinsi iwezavyo ili timu tuwe na timu ambayo imeimarika na timu ambayo itakuwa tayari kutuletea medali. Lakini hata unavyoelewa kuna mbio zile bado tuko hafifu hapa kule, kwa sababu ukiangalia kama steeplechase 3000, El Bakkali, tuko na Girma, tuko na Wole. Sasa sisi Kenya tegemeo letu ni huyu jamaa anaitwa Conseslus, lakini kwa muda hatujamuona, labda tuangoja Diamond League aje ajitokeza atuonyeshe how good he is at shape, but at the moment bado tuko, but tuna build up ya under 20 ndio hiyo yaja kina Amos Serem.
Joni, hasa kuliingia dosari wapi katika mita 3000 kuruka viunzi na maji?
Kwa wanaume hatupo, kwa wanaume hatupo kwa sasa. Lakini kwa wanawake bado tutatamba kwa sababu tuko na watu wengi sana. Tuko na Beatrice wa record holder, tuko na Chase Paul na kuna wengine pia wanakuja watoto wadogo wadogo. So kwa wanawake bado tutatawala, hakuna atakayetupata. But kwa wanaume, kwa hiyo hata Oregon, si kwa ubaya ama kusema sipendi nchi yangu, tunaweza kosa kuwa hata kwa medal bracket ile 1 2 3. Kusema kweli tuweza kosa kwa sababu ukiangalia Ethiopia wako na vijana wawili watatu wazuri kabisa. Ukiangalia huyu Morocco El Bakkali hata tusafisha. So sisi kwetu bado tunataka kuinua hizi watoto ambao tuko nao, but kuanzia mwaka ujao Kenya tutakuwa tumerudi mahali petu ama our place.
Umegusia suala la dawa marufuku na Renox ndio wapunde zaidi kupatikana na hii hatia ya kutumia dawa marufuku. Mwanzo inaonyesha nini? Na Renox tulikuwa tunamtegemea sana katika mbio za mita 10,000.
Sisi hatupo. Hatupo kwa sababu hata tegemeo letu ukiangalia tunategemea mtu kama Simiyu, but management kama pia inamfanya Simiyu pia anatumika sana, so he's up mbio anatumika sana, so mazoezi yake si mazuri vile tunavyoona. Yeah.
Safi, nakuja kwako Joni, angalau kusema na wewe mawili matatu baadaye. Nataka nimwai Kibiwott Kandie, moja kati ya watu ambao wanapiga shughuli safi hapa Kenya, moja kati ya wanariadha tegemeo kabisa. Yeye ni bingwa mbio za nyika ulimwenguni, na angalia leo hii ndo ameibuka mshindi hapa, na alishinda juzi katika mbio za mita 10,000 na leo hii tena mbio za mita 5,000 ameshinda. Mwanzo Kibiwott Kandie, imekuwaje?
Kwanza kabisa huu mchezo wa kilomita 5 umekuwa wa kasi sana. Kulingana na competitors wenzangu, sikuwa natarajia kuwa mshindi, lakini kulingana na ile mazoezi nilikuwa nimeifanya, nilikuwa na uzito kuwa nitaweza kuwa mshindi.
Angalia, umetoka kushinda mita 10,000 tena leo umeshinda. Hili linakupa picha gani katika mwaka wako wa riadha?
Kwangu kabisa nilikuwa na madhumuni kuwa ningeweza kukimbia mbio za nyika na mbio pia za uwanja, na kweli kabisa kinaashiria kuwa naweza kukimbia pia uwanja.
Kalenda yako inakaaje?
Naweza sema huu ni mwanzo wa kalenda wangu huu mwaka, isipokuwa mwezi uliopita niliweza kukimbia kilomita 10 kwa barabara kule Germany, na niliweza kuweka muda bora sana wa dakika 26:53.
Na bado unakwenda mashindano ya ulimwengu labda anaokuja kule Budapest, Hungary?
Kweli kabisa niko na hiyo hamu ya kuweza kushiriki katika mbio za uwanja kule Hungary mwezi wa 8, na huo ni furaha yangu kuweza kushiriki na kuweza kuleta medali yoyote kwa nchi yetu.
Unataka kukimbia mbio gani?
Kwangu niko na madhumuni kukimbia mita 10,000.
Naangalia katika mita 10,000 hatujakuwa tukitia fora kabisa upande wa wanaume. Labda mara hii ndo unaenda kufanya mazito?
Tukijiandaa ya kutosha, hatuna budi la kusema hatutafanya bora.
Kila laheri.
Asante.
Huyu amekuwa ni Kibiwott Kandie, anafanya mambo makubwa kabisa katika riadha hapa nyumbani. Yeye ni mwanajeshi na angalia, ametoka kushinda mbio za mita 10,000 juzi, wakati mashindano haya ya wanajeshi yanang'oa nanga rasmi hapa katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex, na leo hii tena ameng'aa katika mbio za mita 5,000. Anapania mambo makubwa, anataka kwenda kuipeperusha bendera ya taifa la Kenya katika mashindano yajayo ya ulimwengu. Makala ya 19 yatakuwa yanang'oa nanga rasmi Agosti 19 siku ya Jumamosi, ya dumu hadi siku ya Jumapili Agosti tarehe 27, na ni sadifa kubwa kwamba makala ya 19 atakuwa anang'oa nanga tena siku ambayo ni ya tarehe 19 kule Budapest, Hungary. Kenya mara nyingi huwa inang'aa sana katika mashindano ya riadha, ndio maana Kenya hasa inafahamika sana ulimwenguni kwa kutamba na kutia fora. Na jana tu ndo Eliud Kipchoge tena kwa mara nyingine amepewa heshima kubwa na wadhamini wake wa kampuni ya magari ya Isuzu, akawa tena amepatiwa Dimax yake tena maridadi kabisa kwa kufanya mambo mazito, akiwa yeye ni mshikiliaji na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mashindano ya marathon, akiwa ndo mwanzo tu anaanza tena kuelekea katika hali yake labda ya kwanza anza kustaafu na labda na malengo ya kuiwakilisha Kenya katika Olimpiki inayokuja Paris ya mwaka 2024, labda ndio astaafu, manake yeye pia ni bingwa mara mbili wa mashindano ya Olimpiki akiwa ametesa kule maeneo ya Rio mwaka 2016 na mwaka 2021, ingawaje anafahamika kama ya mwaka 2020 ya Tokyo yalochanganywa sana na janga la homa ya corona. Na ikiwa sasa hapa ndo shughuli nzito inafanyika fanyika, nataka tena nitembee tembee niende pembeni kwa faida ya kuangalia angalia uwanja na kakaaje. Ni uwanja ambao kiukweli, angalia familia zinakuja hapa zikiwa zinakaa kabisa. Angalia mashabiki kama wale wanatoka Marsabit. Kutoka Marsabit naonesha dhahiri kwamba ametoka mbali sana, ndio timu yao ile. Alafu naona kuna mmoja kuna bendera hapa, wacha nimuite pembeni niseme naye shabiki mmoja hapa. Naomba uje niseme nawe mawili matatu ndugu yangu. Mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Bobadia Dominic Mkonasi, Artillery Brigade,
Umetoka maeneo yapi?
maeneo ya Embakasi. Yeah.
Ndio umekuja na bendera yako kweli?
Nimekuja na bendera ya Artillery Brigade kumwakilisha ambaye ametuwakilisha Bwana Kandie.
Wewe ni shabiki mkubwa Kandie.
Ni shabiki mkubwa sana sugu wa Kandie.
Na unamuonaje ameshinda mita 10,000 na 5,000?
Ako sambamba kabisa kwa swadakta na huwa anatupeperushia bendera ya Artillery Brigade kwa njia iliyo safi kabisa.
Na umekuwa hapa tangu juzi.
Nimekuwa hapa tangu juzi, tangu wakati mashindano yalianza. Nilikuwa hapa siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ambayo ni kilele ya siku ya leo.
Nini kinakupa huu motisha wa kumotisha na kumshabikia Kandie?
Kandie ni mwenzangu ambaye tuko naye katika kiwango kimoja katika ile uwezo wa upande wa Artillery Brigade, na tumefanya naye kazi na namjua, na ndio kwa sababu namshabikia kabisa.
Kila laheri.
Asante sadakta.
Safi kabisa. Nataka ni geuze gia kidogo, alafu ndio nipenye penye kwa mashabiki mahali wamekaa, lakini katika mikiki ambayo ilipita niliwaandaa wale ambao ni wapiganaji katika mashindano ya kupigana kiukweli, na juzi wamekuwa katika maeneo fulani hapa jijini Nairobi, wakawa wamedonate, yani ama kutoa runinga hapa na pale kwa wagonjwa ambao wanaathiriwa na maradhi ya figo, wakawa kwamba wamefanya mambo mazito. Nataka mwelekezi wangu Jona iweke ngani tuisikize angalau, alafu niende pembeni kwa faida ya kutafuta wanajeshi ambao labda wametoka katika maeneo ya mbali.
Basi mambo ndivyo hivyo, shindano limeanza kwa uzuri kabisa, ikiwa ni safari ya kutimiliza mita 10,000, mizunguko 25 peke yake ugani huu, ambapo labda tu nikupe faida ya mambo yalivyokuwa mwaka jana. Ghana Kibiwott Kandie ndiye aliyeibuka mshindi kwa dakika 28 sekunde 2.47. Ghana Kibiwott Kandie is the defending champion who won by clocking 28 minutes 2 seconds 0.47. Lakini cha mno ni kwamba ni mizunguko 25 peke yake.
Fiona, it's okay. The two of them having spoken is okay.
Unajua what she's saying is kuna hiyo message. So they join our
AFC.
Oh, okay. What angle do you use?
Just
Is that funny?
And early this year, I was diagnosed with chronic kidney disease. It was at stage 5, but the stage where you need dialysis. So I do this twice a week, 4 hours per session, and in preparation of getting a transplant. So I spent 4 hours here, and this is one of the centers that gets people from all walks of life, and especially caters for people that AFC also encompasses. And we spend too much time here, just idle. So we thought AFC, through us and the sponsors, our sponsors and well-wishers, we came together and decided to donate to 4, 5 TV sets to this place.
Safi kabisa, basi shindano limeanza rasmi na kwa bashasha kabisa.
Shughuli nzito hiyo ya wapiganaji ambao niliwaandaa katika makala iliyopita Mikiki Mikiki, na tena narejea hapa katika, yani ni nyuma kabisa ya uwanja wa Ulinzi Sports Complex, mahali ambapo yanatamatika rasmi leo mashindano ya makala ya 43 ya riadha ya wanajeshi. Na huku nyuma ndo ukiona wanatembea tembea, wakishatoka kukimbia wanakuja kuja tu huku nyuma kidogo kutuliza kidogo, alafu ndo wanaangalia wanaenda kufanya nini baadaye. Baadaye kama mtu ashamaliza anarudi, alafu angalia kama pale ni anti-doping room. Hapa ndo wanaingia kuangaliwa kama kiukweli labda wanatutumua misuli, wanafanyiwa vipimo hapa ndani. Nachungulia tu, lakini hamna shughuli kubwa inayoendelea. Na ni juzi tu Ronex naye amepigwa marufuku ya kushiriki riadha, na alikuwa mmoja kati ya wanariadha ambao walikuwa ni tegemeo katika mbio za mita 10,000, mbio ambazo Kenya haijaonyesha umahiri wake, haijatamba sana kwa miaka ambayo sio michache.
Au nawaona wanariadha wametoka katika kambi mbalimbali, wanakuja hapa kwa heshima kubwa ya kuwakilisha kambi zao katika mashindano ya riadha ya wanajeshi. Mambo vipi?
Salama ndugu.
Umekimbia?
Bado sijakimbia.
Unajiandaa kwenda gani?
Naingia 1500 meters.
1500.
Yeah.
Unaonaje hiyo 15?
Tutakazana.
Akiwa naye?
Kabisa, tutakazana.
Malengo yako ni yapi?
Ni kung'ang'ana tu mwisho utoke mshindi. Ya kama tutang'ang'ana tutokee mshindi, sawa sawa. Kwa majaliwa tunaomba tutokee washindi.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Munguti.
Daniel, angalia katika mita 1500 amekuwa akiwika sana Timothy Cheruiyot. Na labda wewe malengo yako ya kwenda katika mashindano yanayokuja labda ya dunia kule Hungary?
Ya ndiposa hiyo ndio matarajio yangu na pia natumaini itakuwa na wao pale Hungary Budapest. Hiyo ndio matumaini yangu.
Mungu ajalie.
Asante sana.
Nataka niseme na huyu amekaa hapa chini, labda anaweza kuniibia siri mawili matatu mambo ya ulimwengu. Mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Bravin Kiptoo.
Kiptoo, ndugu yake Ronex?
Yes sir.
Na mwanzo mbio imekuwaje leo? Maanake nimeona umekimbia mita 5000.
Pia mbio ilikuwa mzuri but nilifanya calculation mbaya, but I was in good shape. I was ready to fight with Kandie in 5000 meters. Juu sikuwa na taka nikimbia 10,000. Juu I have ran a lot of 10,000 but 5000 sikuwa na time. Nikasema let me try 5000 to see how I will be in my time.
Katika mashindano yanayokuja ya ulimwengu, labda una malengo yepi?
So now these have ended, but next I will confirm it. Next
Unataka kwenda gani?
5,000. I'm ready to run 5,000.
Angalia ndugu yako amepigwa marufuku, hilo labda limekusumbua kisaikolojia.
That is part of life. Haijanisumbua sana juu it's not the first one to be suspended. Many athletes have suspended. Juu siwezi kasirika juu vitu, you must pass through challenges and then you'll succeed in life. Yeah.
Kila la heri.
Thank you so much.
Huyu amekuwa ni nduguye Ronex ambaye alikuja akapigwa marufuku kwa kudaiwa kutumia dawa marufuku katika riadha hapa nyumbani, na amekuwa moja kati ya wanariadha ambao kiukweli naona wanatoka katika familia moja. Ndugu yake hapa tena nang'aa, nataka aende iwakilishe Kenya katika mashindano ya Hungary kule maeneo ya Budapest mwezi wa 8, ikiwa ni mbio za mita 5000 ndo wanapania mambo makuu. Labda Mwenyezi Mungu atamtangulia ndo aweze kushinda hizo mbio, ndo itakuwa haraha zaidi. Na ndo nilikuwa nakuibia tu picha na taswira ya jinsi kuna kaakaje hapa nyuma, maana ni mambo ambayo huwa huyaoni kwingine mara nyingi kwa sababu ya watu waangazia kule mbele. Kocha wangu usiende mahali, tuko hewani live ndani ya Mikiki Mikiki. Mwanzo unaitwa nani?
Naitwa, my name is Dennis na ni coach wa KDF.
Coach, unafundisha mbio gani?
Nafundisha short race zote kuanzia 100, 200, 400 na 400 hurdles.
Akina Mweresa.
Akina Wiseman Were, hiyo ndio grupu yangu.
Angalia Were alifanya mambo mazito katika Kip Keino Classic.
Ya, alijaribu hata kama tukupata time yenye tulikuwa tunataka, bado tuna prepare kutafuta hiyo time ya World Champs.
Na katika mbio fupi hasa unaonaje ndani ya KDF?
Mbio fupi KDF naona si mbaya, imeimprove. Naona akina Boniface Mweresa na Samuel Chege na Motende wamekimbia mzuri, so naona hapo mbele tuko sawa.
Na ukiangalia coach, mawimbi ya Ferdinand Omurwa Omanyala yamefanya wanariadha wengi wamejitokeza, wanataka kuiga mfano wake.
Ferdinand Omanyala amefungulia watu njia na wote wameona kwamba wanaweza kimbia wafike mahali Omanyala amefika. Whereby tuko na kijana wa Uganda mwenye amefanya Wakenya wengi na wa Uganda wengi, sasa hiyo ni East Africa in terms of sprints iinuke. Yeah.
Coach, unaona tutazidi kutamba, manake tumekuwa kwenye kibaridi katika mbio fupi, hatukuwa.
Yeah, Kenya saizi tuko mbali kwa sprints whereby kama tusha qualify relay ya 4x4, 4x1 pia tumequalify. Naona kwa miaka ijayo kama 2-3 Kenya itakuwa mbali sana kwa mbio za mbio fupi.
Asante kocha wangu na kila laheri.
Asante sana.
Nataka niingie kabisa ndani ya uwanja huko, alafu ndo nikafunge funge. Hii ndio njia tu wanapitia wanariadha wa Kenya ambao wanafanya mambo mazito, wanaipeperusha bendera ya taifa kwa ushujaa mkubwa kuhakikisha kwamba Kenya inazidi kuwa kwenye kilele chake katika riadha. Wanajeshi wa KDF wamejipanga kweli kweli. Angalia uwanja wao, uwanja ambao ulifunguliwa na rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, akakuja hapa kama amiri jeshi mkuu akaufungua rasmi uwanja huu. Nakumbuka shughuli ambayo pia ilipepetwa na kupeperushwa mubashara ndani ya NTV. Imekuwa ni mikiki mikiki, Joshua Makori na mpiga picha wangu Shama na Sepangani, na kuibia siri kwamba katika maisha kila kilicho na mwanzo lazima utake usitake kitakuwa na mwisho wake. Kwa hiyo kama ushaanza lazima tufikirie kwamba siku moja kutakuwa na mwisho wake. Sawa tu na mtu kuzaliwa, siku moja atakufa. Niite Mwana Sport niridhike zaidi mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni. Itakuwa ni wakati wa dhuhuri kwa sasa. Kwa heri ya kuonana.